Hakika mwamba Kapteni Ibrahim Traore anafanya mambo makubwa sana katika bara hili la Afrika. Na nina taarifa hapa ambayo nataka nikupe namna ilivyo. Ni kuwa Burkina Faso imetangaza kufanikiwa kupata chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti kwa kupitia wataalamu wake wa ndani wa tiba asilia. Naomba uzingatie neno tiba asilia. Naomba hilo ulizingatie. Ifahamike, Burkina Faso iliwapa ruhusa waganga wa tiba asilia kufanya tiba zao katika hospitali za nchi hiyo na kushirikiana na wataalamu wa afya kwa ajili ya utafiti wa dawa za binadamu za maradhi tofauti tofauti. Kuna wale ndugu zetu wale wa tiba asilia walipewa kibali hicho, na walipopewa kibali hicho washirikiane tena kwenye hospitali kubwa ambazo nimekuwa nikiongea hapa, Captain Ibrahim Traore amezijenga. Kwa hiyo walipewa na wakaanza kufanya utafiti wa kansa ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti. Kumbuke ndugu zanguni, saratani ya matiti namna inavyowasumbua mama zetu Afrika. Ukumbuke hilo, na wengi tumepoteza ndugu kwa ajili ya kansa hiyo. Nadhani mnakumbuka hilo vizuri. Hata mimi mwenyewe ni mhanga kabisa. Mama yangu mzazi mimi alifariki ilikuwa 2018, 2018 kuja 19 hapa mwezi wa 12 pale. Mama yangu alifariki kwa kansa ya titi. Umeona? Kwa hiyo ilianza kupata kama kidonda kikubwa upande huu. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hii Ibrahim Traore sasa anasema kwa sababu ya mama zetu hawa na dada zetu wanapata hii kansa ya matiti, ndio maana akaruhusu sasa tiba asili, wale wataalamu wale wa tiba asilia wafanye utafiti kwa kushirikiana na wataalamu hawa wa hospitalini. Kwa science kuchanganya na asili, basi matokeo yake wamekuja na dawa. Hatua hii ni hatua kubwa ya kihistoria kwa bara la Afrika. Inaashiria kwamba wataalamu wa ndani wamefanikiwa kufanya jambo ambalo hata mataifa makubwa hutumia mabilioni ya dola kulifanikisha. Na ukumbuke bado mataifa makubwa wanatangaza hamna dawa. Siamini kama hamna dawa, isipokuwa magonjwa ni biashara. Isipokuwa magonjwa haya mfano ya kansa. Angalia leo wanaougua kansa. Wanaougua kansa, nenda kaangalie matibabu yao. Matibabu yao ni ghali sana. Ukijaribu kufuatilia hata dawa za kansa hizo, yani hivyo ni ghali mno. Lakini sasa mwamba Burkina Faso amepata hii dawa, na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu Tanzania tuna ushirikiano mzuri sana na Burkina Faso. Na mnakumbuka ile safari ambayo Jakaya Mrisho Kikwete alienda kule, maana alisema ni ujumbe ametumwa na rais wa Tanzania. Alienda pale Burkina Faso, na katika mojawapo ya masuala ambayo tutatakiwa kushirikiana kati ya Tanzania na Burkina Faso basi ni swala la afya, kwa sababu Tanzania imepiga hatua sana kwenye swala la afya na Burkina Faso pia vile vile imepiga hatua kubwa sana. Hata Tanzania pia mnakumbuka wataalamu wa jadi hawa wameruhusiwa pia na wao vile vile. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru mataifa haya mawili kuwa na ushirikiano huu mzuri ambao tunaamini yani wataokoa maisha ya watu wengi sana. Na kama mnavyojua hospitali yetu pale Muhimbili inafanya kazi kubwa sana katika swala la kiafya. Nafikiri hilo linaeleweka vizuri. Hii pia inadhihirisha kwamba uwekezaji katika elimu, tafiti na dawa za asili unaweza kuzaa matokeo makubwa kama ukipewa mazingira huru, kwa sababu kuna mataifa ambayo mazingira sio huru. Ndugu zangu, ni kusema hivi sio kuwa nasema vibaya, naomba tu watu wanielewe na mtanisamehe kama nimesema vibaya. Mfano, kama taifa letu hapa la Kenya, mnakumbuka kulikuwa na utafiti ule wa mbegu hizi za GMO ambazo ndizo zinaaminika pia, kwa sababu vyakula tunavyokula, aina ya vyakula tunavyokula ndivyo pia vinavyoendelea kusababisha magonjwa mbalimbali ya kansa haya. Nafikiri wengi mmekuwa mashahidi na wengi ni mnamfuatilia sana Dr. Janabi Akiwa naelezea vyakula tunavyokula na madhara yake. Sasa kumbuka hivyo vyakula vingine ni asili, lakini je, vipi kuhusiana na vyakula ambavyo ni GMO, genetically modified organism? Vipi kuhusiana na vyakula vya namna hiyo? Kwa hiyo ikaonekana Kenya, tunakumbuka Bill Gates alikuja pale Kenya, na alipokuja Kenya baada ya pale wakasema kuwa basi mbegu zote zinatakiwa ziwe ni hizi mbegu za kisasa. Maana zamani unajua Afrika namna tulivyokuwa tunafanya, mimi nikija kwako nina shamba, nakuja kwako unanigawia mbegu, sio unaniuzia. Unanigawia mbegu, na mimi mbegu naenda kule napanda, nikivuna natenga sehemu ya zile mbegu, na akija mtu mwingine pia hivyo hivyo, na mimi nitamgawia pia vile vile mbegu. Kwa hiyo ikawa Afrika tunafanya. Kwa Kenya ikawekwa sheria kuwa ni marufuku mimi nikija kwako nikakukuta wewe una mbegu za asili kunipa. Hiyo ikawekwa ni marufuku na ni kosa ambalo mtu anatakiwa afungwe. Ndio maana nikasema hii inadhihirisha kwamba uwekezaji katika elimu, tafiti na za tiba asilia unaweza ukiwa huru, yani unaweza kupata mafanikio makubwa kama uwekezaji huo utakuwa uko huru. It means kuwa sasa ndani ya Kenya maana yake uwekezaji sio huru. Ndio maana nikasema hiyo. Kwa hiyo iko hivyo. Kama Afrika ingewekeza kwa wataalamu wake, inawezekana kabisa bara zima likaokoa maisha ya mamilioni ya watu kwa njia hiyo. Okay, hii ninasoma ni kutoka kwenye Ukombozi News, ndo waliposti hii habari, ndo maana nikaona na mimi nije niilete hapa. Kuna baadhi ya mambo mchambuzi huyo amejaribu kuyachambua, ni mambo mazuri, naomba nikusomee. Anasema Afrika ina mimea ya dawa nyingi ambazo hazijachunguzwa vya kutosha. Hilo ni ukweli. Pointi nyingine anasema wataalamu wengi wa Afrika wana uwezo lakini hukosa fedha, vifaa na mazingira ya tafiti. Kwa sababu Burkina Faso wamewezeshwa na kuwezeshwa, wameweza na kuweza, ndio matokeo yake. Wamekuja na nini sasa? Wamekuja na dawa na wameifanyia utafiti na tayari imeonyesha matokeo. Ndugu zangu, turudi kwenye historia kidogo. Tamkumbuka bwana mmoja kwaitwa Dr. Sebi. Dr. Sebi alikuwa kwanza ni daktari ambaye kutumia tiba lishe aliponya magonjwa mengi sana, magonjwa ya kisukari, presha, mpaka ukimwi. Dr. Sebi aliponya. Sasa kuna syndicates hizi ambazo wewe ukianza kuwatibu watu magonjwa ya ukimwi, ukaanza kuwatibu watu magonjwa ya kansa, ukaanza kuwatibu watu pressure, ukaanza kuwatibu watu sukari na inaisha kabisa, manake yale makampuni yanayouza dawa hizo pharmaceutical industry zitapoteza wateja na zitapoteza biashara. Kwa hiyo ikabidi sasa waanze na kesi na Dr. Sebi. Na Dr. Sebi akaburuzwa mpaka mahakamani. Na mwisho wa siku mnakumbuka alikufa. Lakini formula alikuwa amemwachia mkewe. Na walienda wakamwambia mke wake, siku ukitoa hii formula tunakuua. Syndicates hizo za hayo madawa, kwa sababu kuna viwanda vinatengeneza madawa kwa ajili ya kutibu binadamu. Wewe umetengeneza dawa kwa ajili ya kuondoa kabisa huo ugonjwa, lazima huo umejikana. Ndio maana Ibrahim Traore anatafutwa kwa mengi sana. Anasema tukitegemea dawa kutoka nje tunabaki kuwa wateja milele, si wabunifu. Na wateja ni wateja wa kifo, kwa sababu dawa zile ni za kupunguza tu maumivu. Yaani ndio unaona kuna dawa za ukimwi za kufubaza virusi vya ukimwi. Sasa unajiuliza, mzungu kama amepiga hatua ya kuweza kutengeneza dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi na sio kuvimaliza kabisa, how comes ameshindwa kuongeza hatua moja, kupiga hatua ili kuua hivyo virusi vya ukimwi ndani ya mwili wa binadamu? Lakini ni biashara, akiua yeye atakula wapi? Lazima ikae hivyo. Na ukimwi ni nini? Upungufu wa kinga mwilini. Hivi mtu akipungua kinga mwilini anatakiwa afanyeje? Si anatakiwa ale vyakula vya kuongeza kinga mwilini? Na hapo unapokuja kugundua hili zengwe ni kitu kingine. Tuendelee. Mfano Madagascar, Ghana na Niger wameanza kutafiti tiba za magonjwa sugu kutoka mimea ya asili na matokeo yanaanza kuonekana. Wasiwasi, huyu mwandishi aliandika hapa, anasema wasiwasi wangu upo hapa kuhusu makampuni makubwa yanayozalisha dawa, hizo big pharmaceutical companies.
Ndio wasiwasi unapokuwa hapo. Na siku zote hawakubaliani. Ndio maana nimekupa mfano wa Dr. Sebi kuwa amefanya utafiti wake na ameweza na ametibu watu, kwa sababu walimshtaki kuwa ameua watu kwa sababu aliwaaminisha kuwa dawa zake zinatibu watu, na watu wale wakaacha kwenda hospitali wakafa. Mahakama ikamshtaki, yani wakamshtaki wakapeleka kesi mahakamani. Mahakama ikamuita, wakamwambia alete wagonjwa wawili tu ambao wamepona. Wakaja wagonjwa 75 tena wa kujitolea, na walikuwa na vipimo na wameenda kupima hospitalini, magonjwa hayo hawana tena. Wakaona okay, huyu sasa dawa yake ni nini? Ni kumuua. Wakampeleka nini? Wakampeleka jela. Jela wakasema huko amekufa na nimonia, ni kuwa walimuua. Mnamkumbuka mwanamuziki mmoja anaitwa Nipsey ambaye naye alianza kufanya harakati, kwa sababu huyu ni Marekani lakini mwenye asili ya Ethiopia. Alianza kufanya hizo harakati katika muziki wake kutambua mchango wa Dr. Sebi, naye ndo hivyo tena wakamla kichwa huyu Nipsey. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Anasema hapa ndipo mambo yanapokuwa magumu. Makampuni haya yanapata faida kubwa sana kutokana na magonjwa yasiyo na tiba kamili kama saratani, hiyo kansa, kisukari au VVU. Kwa hiyo kama taifa dogo kama Burkina Faso limefanikiwa, hii ni hatari sana kwa wakubwa. Hizo big pharmaceutical companies ni hatari mno kwao, na ndio maana unaona wanamuinda sana Ibrahim Traore. Ila sisi hatuna shida kwa sababu Tanzania sisi bwana tuna ushirikiano mzuri sana na Burkina Faso. Kwa hiyo tutaenda kuchukua dawa pale, tutaenda kununua dawa kutoka Burkina Faso, maana tunaona ni raha iliyoje. Yani wataalamu kutoka Tanzania wanaenda Burkina Faso na wataalamu hao kutoka Burkina Faso wanakuja Tanzania. Lakini sio Tanzania tu, kwa sababu kwa nchi zote za Kiafrika ni visa free kuingia Burkina Faso. Kwa hiyo wote tuna uwezo wa kwenda Burkina Faso kwenda kununua dawa hizi ambazo zinatibu kabisa kansa, yani ni kumaliza kabisa kansa. Umeona? Na kumaliza kabisa magonjwa mengine kama sukari, pressure, hivyo. Yani zinamaliza kabisa. Kwa hiyo tuna uhuru wa kuingia pale kwenda kuzinunua hizi dawa na sio kusafiri kwenda India au kwenda Marekani kutibiwa au kwenda sijui. No, it is better kwa hii tiba ya Kiafrika kwa sababu kule wenzetu au wengine ni biashara wanafanya hiyo. Kwa hiyo iko hivyo. Anasema hapa Burkina Faso inaweza kutishia masoko ya dawa zao za gharama kubwa, kitu ambacho sidhani kama watakubaliana nacho hizo big pharmaceutical companies, hizi kampuni kubwa za kuzalisha dawa. Hivi basi kuna uwezekano wa kuwepo shinikizo la kisiasa, kiuchumi au hata vitisho binafsi kwa viongozi wanaosimamia mafanikio hayo nchini Burkina Faso kutoka kwa makampuni ya wazalishaji wa dawa. Historia imeonyesha mifano mingi ya wataalam au viongozi wa Afrika waliokumbana na changamoto kubwa walipojaribu kufanya mabadiliko yanayogusa maslahi ya kimataifa ya dawa au mafuta. Na hii ni kweli, mnakumbuka hata Comrade John Joseph Magufuli, sababu mojawapo ya kuondoka, mnakumbuka wakati wa corona ile, namna alivyodili na namna alivyo, mnakumbuka sio Magufuli tu, kulikuwa na rais mmoja alikuwa yuko, hata rais wa Haiti mnakumbuka naye alikuwa anaitwa nani yule bwana, nimemsahau jina kidogo. Mnakumbuka hata Eswatini kule alikuwa ni waziri mkuu yule nadhani. Mtakumbuka hata ilikuwa ni nchi gani nyingine tena. Lakini wote hawa matokeo yake hawapo tena. Kwa nini hawapo? Kwa sababu ya mambo kama hayo. Tuchunguze hali ya kisiasa. Burkina Faso imepiga hatua hiyo. Rais Ibrahim Traore anaweza kukabiliwa na shinikizo kutoka kwa makampuni na mataifa yenye maslahi. Hata hivyo, kama anaendelea kupata uungwaji mkono na wananchi na mataifa washirika kama Mali, Niger na labda Urusi au China, basi anaweza kuimarisha msimamo wake. Lakini changamoto kubwa ni mamlaka ya kiuchumi na ushawishi wa makampuni ya kimataifa ambayo mara nyingi hayapendi kuona chanzo kipya cha dawa kinachopunguza faida zao, kwa sababu mpaka wazungu itabidi waje, kwa sababu kule kwao wanaambiwa hamna dawa. Na ukumbuke hao wazungu ndio hivyo, ikifika mahali mtu ana kansa hiyo anaambiwa bwana, we muda wako wa kuishi ndivyo hivyo tena. Unadhani ni nini kitakuwa? Wazungu wataanza kumiminika kutokea Ulaya, kutokea Marekani na nchi zingine kuja Burkina Faso, kuja kununua hii dawa ya kutibu Haya magonjwa sugu, hasa hii saratani ya tumesema ni saratani, kutibu saratani ya shingo ya kizazi pamoja na saratani ya matiti. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo mwamba Captain Ibrahim Traore amepiga, hatua kubwa tena kubwa kubwa mno. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Hii ndio Afrika tunayoihitaji, hii ndio Afrika tunayoitaka. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki Captain Ibrahim Traore, uendelee kumlinda na kumfanya aendelee kuwa ni mwenye afya njema kwa ajili ya faida ya bara zima la Afrika. Amen.